Kusaidiana wa Tanzania, kusaidiana wa Afrika. Kanisa bado lipo, tumekuta vitu vikubwa vya maombi Marekani. Kama uovu upo popote pale. Kama uovu duniani upo, ni hiari ya mtu Marekani kufanya uovu au kuacha uovu. Nimefika hata Las Vegas katika Sin City, jiji la starehe, lakini bado kuna watu wanamcha Mungu bado. Na Mungu atukuzwe sana. Tuwaombee kuliko kulaumu. Mtu mmoja Mackenzie, wakati mwingine anasema maneno magumu sana Mackenzie, kwamba ni maneno mabaya tu, unasubiri uhubiri ndio aseme neno. Hakuna mafundisho yote, anasubiri nani atahubiri, nani amekosea ndio aseme neno. Sema tunakwenda huko kanisa linazama, na mimi nilikuwa na wiki mbili tu. Anasema kanisa linazama, ametuweka picha watumishi, kanisa linazama Marekani. Hapana, bado kanisa lipo na Mungu yupo. Watu hawajatupa mic. Bado mabaki ya Mungu yapo Amerika. Kwa hiyo ni vizuri tukawatia moyo kuwaombea wachungaji katika mazingira yale. Watu wako bize. Na wengine wanasema watu hawana muda. Sio kweli, wana muda sana wa kusali. Ukiingia ibadani mpaka na chakula mnakula. Huku hakuna chakula kinacholiwa. Kule mpaka chakula mnakula. Waumini 300, 400. Watu wanadanganya tu stori za uongo, hawana muda. Ukianza kujieleza kwa muda mrefu wanaondoka. Mtu hata hajafika, mtu hata hana kanisa ujue. Lakini yeye anaeleza vitu ambavyo havipo. Ndio maana nimefundisha sana somo la acha kutembea na habari mbaya au taarifa mbaya. Taarifa mbaya ni nyingi mno. Wakati tunaenda tulifikiri ni kweli hakuna kanisa, lakini lipo kanisa la Mungu. Wapo watu International House of Prayer, watu wanaomba sana. Liko kanisa la watu hata 4,000. Nimekwenda Chicago nimekuta kanisa kubwa, watu wanamwabudu Mungu. Uzuri wa wenzetu kule wakikataa neno ndio ndio, sio sio. Wao wanajulikana ikiwa mbwa mbwa. Sisi hatujulikani kama mbwa mbwa mwitu, hatujulikani kama kondoo au mbuzi. Tunajichanganya. Wao wakisema simtaki Mungu, hamtaki Mungu kweli. Akisema najitoa kwa Mungu utashangaa. Wapo wa Nigeria wanaendesha makanisa makubwa yenye msaada mkubwa. Kwa hiyo bado Marekani Mungu yupo. Na sio tu Mungu yupo Marekani kwa ajili ya ibada. Hata hela yao, hakuna hela duniani iliyoandikwa neno la Mungu. Hata awe Mungu yoyote, lakini imeandikwa in God we trust. Ni hela pekee duniani Mungu ametanguliza. Ukishika hela unamuona Mungu, ameandikwa Mungu. Yoyote duniani. Nyingine zina picha zao za twiga, nyingine picha zao za fisi. Kwa hiyo nchi inakuwa imebeba picha za ajabu, lakini kule in God we trust. Unataka usitake, hela unaipenda, jina la Mungu unakutana nalo. Sasa Mungu gani utajua mwenyewe, lakini Mungu anatajwa kwenye fedha. Kwa hiyo mtu akisema watu wale hawamchi Mungu sio sahihi. Wapo mabaya wengine hawamchi Mungu kweli, lakini wapo watu wanaofanya kanisa, tuwatie moyo. Na kanisa lenye nguvu. Kuendesha kanisa nchi ile, wale wachungaji, Mungu atukuzwe. Unabembeleza watu sio mchezo.
Amen.
Ujitoe sadaka na Mungu aibariki Amerika, awabariki wachungaji.
Amen.
Ni karibuni huku nyumbani Tanzania. Mungu akipenda tutaonana tena.